Dakika chache kutoka sasa basi timu mbili hizi zinaenda kukutana katika viwanja kule nchini Misri, Cairo, ambapo Pyramids FC ataenda kumkaribisha Young Dar es Salaam Africa. Pyramids wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu, huku wakiwa na matumaini ya kupenya katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika kuelekea katika hatua ya makundi, kwani wao wameweza kupata ushindi wa mabao mawili wakiwa ugenini. Hivyo Yanga ina kibarua kizito, na wanaume hao waliopewa majukumu mazito na Papa Mwinyi Zahera ni hawa hapa unawasikia live kabisa, na mimi Sports Lady Ray Kavishe kutokea hapa Voice Kitaa TV unawapata live kabisa. Wanaume 11 walioandaliwa na Papa Mwinyi Zahera kwenda kupindua meza kibabe wapo namna hii. Yupo Faruku Shikalo, Juma Abduli, Ali Mtoni, Ali Ali, Lamine Moro, Abdulaziz Makame, Deus Kaseke, Papi Kabamba Shishi pia ambaye ndiye aliyeweza kufunga bao la kufutia machozi katika mchezo uliopita pale CCM Kirumba, dakika za lala salama kabisa, dakika ya 90 aliweza kidogo kufuta machozi kwa wananchi. Lakini pia yupo Sadney Kobi, Juma Balinya pamoja na Balama Mapinduzi. Juma Balinya alikuwa ni majeruhi wa mchezo huu. Katika mchezo uliopita hakuweza kucheza, alikuwa ni majeruhi, lakini kocha leo amemwamini na yupo fiti kwa ajili ya kuweza kuwavaa hawa Pyramids FC. Lakini pia tuliweza kuona kipa aliyeanza katika mchezo uliopita alikuwa ni Metacha Mnata, lakini leo ameanzishwa Faroko Shikalo. Hivyo tunaamini kwamba kuna mapungufu kocha aliyaona na ameyafanyia marekebisho. Kwa hivyo meza kweli inaweza ikapinduliwa kibabe kama ambavyo wao wanaamini. Lakini substitution wachezaji wa akiba yupo Metacha Mnata, Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, Faisal Salum Feitoto, Rafael, lakini pia yupo Mrisho Alfa Ngasa pamoja na Jafari. Hicho ndicho kikosi kamili ambacho kimepewa jukumu zito la kwenda kupindua meza kibabe na wao kutotaka kupata aibu kwa kuondolewa kwenye mashindano haya. Bana, hicho ndicho kikosi cha Yanga, lakini kikosi cha Pyramids FC chenyewe kipo namna hii na unakisikia live kabisa kutokea hapa Voice Kitaa TV. Yupo El Shinawai, Mahidi Salimani, Ragabu Bakari, Omari Gaba, Mohamedi Hamdi, Ahmedi Aimani, Ali Gaba, Abdalla Bakari, Ahmedi Twaifik, Mohamedi Feth, Eriki Trari, lakini pia yupo Nabil Donga pamoja na Islam Eisa. Hao ndio wanaume 11 ambao wanatakiwa kwenda kuendeleza rekodi yao nzuri na kupenya katika hatua hii ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Lakini wachezaji waliopo akiba ambao kocha wao wenyewe amewaamini, basi yupo Abdalla El Saidi, yupo Mohamedi Faruku, Ibrahim Hassani, John Antwi pamoja na Dodo Elgabasi. Hao ndio wanaume 11 ambao wanaenda kuwavaa Young Dar es Salaam Africa. Ikumbukwe kwamba Mwinyi Zahera pamoja na benchi lake zima la ufundi wana kazi kubwa na kibarua kizito. Wanatakiwa kuhakikisha wanapata ushindi wa mabao 2-0 ama zaidi ya hapo ili kuweza kupenya katika hatua ya group stage. Lakini inawezekana, chochote kitu kinawezekana. Wanaweza kupindua meza kibabe na yoyote yule asiweze kuamini. Lakini pia tuliweza kupata kumsikia msemaji ama mhamasishaji wa timu hii ya Young Dar es Salaam Africa, Anthony Nugazi, ambapo yeye amesema Yanga haina historia ya kupigwa mabao 5-0, hamsa hamsa wao hawajazizoea. Hivyo hata wakienda kufungwa, ikiwa ni mojawapo ya kujitetea, anasema hata wakienda kufungwa basi lazima watapata goli la kufutia machozi, lakini pia hawataweza kufungwa mabao yanayozidi 5 ama mabao 5. Wenyewe wamezoea kufungwa bao moja ama mawili. Ndicho ambacho kwa sasa hivi amebakiza kwa ajili ya kujitetea. Na anayetazama hapa ni Simba Sports Club na mashabiki wake kwa ujumla, kwamba wanatazamiwa hilo na wameambiwa kwamba wenyewe hawawezi kupigwa hamsa kama ambavyo Simba ilifanya katika msimu uliopita kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika walipoweza kupigwa 5 na AC Vita, lakini 5 na Al Ahly. Hivyo wamesema wao hawapo hivyo, lakini mimi naamini hiyo ni kwa ajili tu ya kujitetea. Kilichobaki sasa hivi ni kuwaombea Yanga waweze kupenya katika mashindano haya, wafanye vizuri, Wapeperushe bendera ya wananchi na ya Tanzania kwa ujumla. Mchezo unapigwa saa 3 kamili za usiku, lakini kwa kule Misri ni saa 2 kamili, ambapo kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 3 kamili. Ni dakika chache zimebaki kutoka sasa, na tutakuletea update zote kuhusiana na mchezo huu mkubwa ambao unaenda kutazamwa na Watanzania walio wengi. Wanashuka dimbani ambapo Yanga wakiwa wana uchungu wa Simba leo kuweza kushinda mabao 4-0 dhidi ya Mbeya City, hivyo wanataka wafurahishwe ili wasipate kutaniwa sana kama ilivyozoeleka kwa upande wa timu hizi mbili za Yanga pamoja na Simba. Kwa hivyo furaha ya Simba itatimia endapo Yanga itafungwa, lakini furaha ya Yanga itabakia endapo watashinda, watapata angalau amani. Basi na hivyo basi leo kwao itakuwa ni majonzi mwanzo mwisho, kutokea Simba kushinda, lakini na wao wakifungwa itakuwa ni majonzi makubwa sana na hawatokaa kwa amani. Wengi wanatamani Mwinyi Zahera achie ngazi ili kuweza kurejesha heshima yake, basi anatakiwa kuweza kushinda katika mchezo huu wa leo, na anaweza akafanya hivyo, kwani chochote kinawezekana. Yanga hawana historia nzuri na uwanja wao wa nyumbani, bali wana historia nzuri na viwanja vya ugenini, hivyo msishangae meza ikaenda kupinduliwa kibabe dakika chache kutoka sasa. Utazipata update zote kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Cha muhimu ni wewe kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini acha maoni yako kuhusiana na vikosi hivyo viwili. Hicho kikosi cha Yanga kitaweza kupindua meza kibabe ama la? Una uhuru wa kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia unaruhusiwa kulike kama utakuwa umeipenda. Cha kufanya na cha muhimu zaidi ni wewe kusubscribe. Sport Lady Ray Kavishe kwa niaba ya Johnny Martin, basi mimi nikwambie na achia line na endelea tu kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuzisikia live live story zote ambazo zinaendelea katika viwanja vya Cairo kule Misri, Pyramids akiwa anakipiga na Young Dar es Salaam Africa. Kwa mara nyingine tena nikwambie bye bye Sports Lady Ray Kavishe, na hii hapa ni Voice Kitaa TV.